Maze, government is seeing bad things in Mbeere North. Wanaona vitu mbaya mbaya sana pale Mbeere North. Yaani Kindiki ameambiwa asiende huko na hiyo story ya two term, hiyo two term apeleke Rift Valley. Asiseme anything to do with two term. Mpaka Kindiki anasema sawa, nimesikia, nimesikia, nimejua mahali shida iko. Yaani anaenda huko UDA kuuza Central Kenya sasa ni kama kuuza nguruwe huko Saudi Arabia ama kuuza nguruwe hapa Eastleigh. Haiuziki. Hakuna mtu ananunua, my friend. UDA by the time ifike 2027, UDA inaenda kukua tu a Kalenjin party. I'm telling you, UDA was built on hustlers, mama mboga, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda. Lakini walipoingia tu hivi, wakaanza kupatia wadosi pesa, contracts, wakaanza kushika, kuabduct Gen Z, kuua watu. Saa hii as we speak, Wakenya si wajinga, my friend. Wakenya si wajinga. Wakenya wataki kuona anything called yellow. Hiyo yellow wapeleke huko Rift Valley. Hivyo ndio wanaambiwa huko Mbeere North. Those are not my words. Whatever I'm saying ni vitu yenye Kindiki mwenyewe anaona pale pale Mbeere North. Wameambiwa story ya two term apeleke huko Rift Valley. Story ya UDA hawataki kusikia. Wamejaribu kupeana watu pesa. Wameona watu wanakula hizi do na bado wanaimba tu one term, one term. Wameanza mpaka kucopy Gachagua, wanaamka 5 wanaanza kutembea kwa barabara wakisalimia watu. Kindiki amesalimia mama fulani akamwambia aende ambie Ruto huko ni one term. Kindiki akashindwa, what is going on here? Wanajaribu kuuza candidate wa UDA pale Mbeere North, haiuziki maze. Mpaka yeye mwenyewe anasema sasa ikikuwa hivi what will I do? Na ujue the moment UDA wana lose hiyo by election hapo Mbeere North, inasema hivi kiosk zote za UDA zimefungwa Central Kenya na kutakuwa na shida kubwa sana. Let me tell you, hata huko pia pale Malava pale Natembeya ameleta shida. Natembeya ameleta shida, naambia watu funga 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 UDA tawe, William Ruto tawe, yani kila kitu. Mpaka sasa Moses Kuria na Mudavadi hawalali. Sasa wanajaribu kujiuliza, sasa mdozi atasema nini? Watu hawataki mdozi na sisi tuna benefit kwa sababu ya mdozi. Sasa what will we say? Maze ni kubaya, ni kuliet, na bado hatujafika 2027. Ifike tu 2027 hivi, my friend, mi naona a scenario where utakuja na yellow jersey hivi, maze unapigwa jo, unapigwa tu bare mbaya sana, because hii Wakenya wamerevuka maze. Huwezi kuja tena kudanganya watu, oh, hii serikali ni ya mama mboga, hii serikali ni ya watu wa bodaboda, hii serikali ni ya watu wa mkokoteni. Hawezi nunua hiyo ujinga tena. Ujinga ya kuuzia watu ati vipindire imeisha, my friend, imeisha. Done and dusted. Saa hizi government is seeing bad things. Yeah? Huko Mbeere North na huko Malava wanaona vitu mbaya mbaya sana. Ha? Huko nao ni kama watu wameamua, eh? Hiyo kitu inaitwa yellow color, they don't want to see it. Hata sahii waende na pesa, watu wanachukua do kwanza, watu wanapanga line, eh? Watu wamepanga line, wanachukua thao tatu tatu, thao tatu tatu. Wakishamaliza kuchukua do wanaimba one term, one term. Sasa mpaka hii said gava inasema sasa tutapatia watu pesa na wakishachukua pesa wanaimba one term. Let me tell you, the moment itafika kwamba Wakenya wanaweza chukua pesa kutoka kwa politicians na bado waseme hakuna ujinga yenye tunanunua na hiyo pesa. Eh? Imagine Itumbi amelienda pale Mbeere North, anapatia watu mboga na nyanya moja moja, mpaka watu wakauliza, ai, wewe unatupatia mboga na nyanya ndio tupigie mtu wa UDA candidate kura? Mko na ujinga sana. So sasa hii watu wanakula pesa lakini kura zi. Watu wameamua kama ni mbaya mbaya. Maze, UDA is done and dusted. Najua wanaweza rebrand. Wanaweza rebrand wasiite UDA kama 2027, wanaweza ita jina ingine. Lakini hata kama uite jina ingine lakini faces ni pale bado wale wale tu. Mazee, tunaenda kwa finish kumalo mapema sana. Maybe MPs, the elected members of parliament and governors wanaenda kupatikana maybe from Rift Valley peke yake. I don't see it coming from Western, Central ama Nyanza. It will not happen. It is not going to happen. Even Eastern huku inaenda kukua ngumu sana, hata mkirebrand.